Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Karibu tena katika neno la uzima. Ni mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika asubuhi nyingine hii njema ya kumega mkate huu wa neno la Mungu. Na tumshukuru Mungu. Twakushukuru Baba yetu wa mbinguni, Bwana unayeweza mambo yote. Ni jambo gani lililogumu la kukushinda wewe Mungu wetu? Maana ulipo wewe yote yanawezekana. Yanawezekana kwa mpendwa msikilizaji ananisikiliza, yanawezekana kwa kila anayesikiliza mwenye pumzi, ndio yanawezekana kwa huyu anayeumwa, yanawezekana kuinuka tena. Hakuna jambo gumu la kukushinda Bwana. Libariki neno lako tunapokwenda kulisikia, nguvu yako ikamiminike kwetu katika jina la Yesu aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, neno letu la leo tunalipata katika kitabu cha Zaburi sura ya 71 na mstari wa 9. Zaburi 71 mstari wa 9 imeandikwa, usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe wa siku ya leo, tukiwa tunaendelea katika jumbe za mwanzo wa mwaka, nataka kusema na wewe kwa habari ya maombi ya akiba, kwa habari ya maombi ya kumwomba Bwana ili Mungu aliye juu akusaidie kuyaweka maombi ya akiba. Yamkini sasa unazo nguvu nyingi za kimwili na hata zile za kiroho, uweza unao, nguvu unazo, lakini nataka nikwambie ya kwamba siku hazifanani. Ziko siku utakuwa mgonjwa, ziko siku utakuwa hauna nguvu, ziko siku utakuwa mzee. Mtunga Zaburi anaomba, anasema akiwa bado yungali ana nguvu, akiwa bado yungali ana uweza, anasema Baba yangu, ninajua wewe ni Mungu wa nyakati na majira, na kila jambo lina kusudi na kila jambo lina wakati wake. Hivyo Bwana unisaidie wakati wa uzee unapokuja, wakati ambao mtu hawezi kupanga yale anayotaka kuyafanya, wakati ambao mtu nguvu zake zinapungua. Mtunga Zaburi anasema Bwana usinisahau hata wakati huo, anasema unikumbuke. Ndugu yangu mpendwa, tungali bado tunauanza mwaka 2018. Natamani asubuhi ya leo niombe na wewe weke maombi ya akiba kwa ajili ya miezi iliyosalia mbele yako. Umwambie Bwana, oh, nguvu zangu zipungukapo mwaka huu 2018, nitakapokutana na watu wenye kuudhi, watu wenye kuleta hasira, watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kunifarakanisha, Bwana unipe nguvu za kuendelea kudumu katika wokovu, kuendelea kudumu katika utumishi. Unajua kuna watu wengine wametumwa, wanatumiwa na Ibilisi kuleta matatizo, wanatumiwa na Ibilisi kusababisha shida kwa watu, wanatumiwa na Ibilisi kuhakikisha watu hawasongi mbele, watu wanabaki katika maisha ya mateso na vilio.
Asubuhi ya leo umwambie Bwana, ninaomba unisaidie, unikumbuke wakati ninapokuwa mzee, nguvu zangu zinapopungua, Bwana usiniache. Nguvu zangu za kuomba zipungukapo, Bwana usiniache. Nitakapokuwa nimechoka, Bwana usiniache, unikumbuke na unisaidie. Yeye Mungu ni wa rehema, yeye ni Mungu anayesikia, hata kuacha wala hata kupungukia, atahusika na maisha yako. Utakapochoka, yeye atakuwa ngome yako, atakuwa jabari lako. Utakapoita atasema mimi hapa. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa ya ajabu usiyoyajua. Anataka Bwana umuite, anataka Bwana usichoke kumuita, anataka Bwana ujitoe siku zote za maisha yako kumtumikia. Anataka umuite wakati wa shida. Anasema mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Huu ndio wakati wa mwanzo wa mwaka, ni wakati wa kumwambia Bwana atembee na wewe, atembee na watoto wako, atembee na familia yako, atembee na masomo yako. Nguvu zako zipungukapo, yeye asikuache, yeye awe msaada wako, awe mwamba na jabali lako, akupiganie na kukutunza. Nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli, utembee katika uweza, utembee katika mamlaka, utembee katika ushindi. Yeye anayejua kutusaidia na akusaidie mpendwa wangu, na akusaidie mpendwa wangu. Mwaka 2018 utembee ukiwa na nguvu, utembee ukiwa na uweza, utembee ukiwa umejazia uweza wa kimungu katika maisha yako. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, maana mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yungari bado ananena, yungari bado anatembea, yuko tayari kukutetea. Usivunjike moyo kwa sababu ya mabaya ambayo adui ameyapanga kwa ajili yako. 2018 Bwana akukumbuke. Nguvu zako zipungukapo, Bwana akukumbuke. Unapochoka, unapoishiwa, Bwana akukumbuke. Bwana akutetee, Bwana akusaidie mpendwa. Neema ya Mungu ipitayo akili zetu ikakuhifadhi na kukusaidia. Na tuombe. Ndiyo Bwana wa uzima, nimenena neno lako kwa ajili ya watumishi wako hawa wanaosikiliza redio hii. Bwana wa uzima, hawajui atakayotokea kesho, lakini kwa neno hili wasaidie watoto wako kuwa na maombi ya akiba, wajue kujiwekea akiba za maombi kwa nyakati ngumu na za shida, kama mtumishi wako alivyoomba yungali bado kijana, akasema, Bwana unikumbuke wakati wa uzee, unikumbuke nguvu zako, nguvu zangu zipungukapo, Bwana usiniache. Usimwache mtumishi wako huyu Bwana, mtetee, msaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninamficha kwenye damu yako. Naomba nguvu zako na uweza wako Bwana umtetee na kumsaidia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaombea nchi hii ya Tanzania Bwana, simama na viongozi wetu, simama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, simama na waziri mkuu, simama na mawaziri Bwana, simama na makatibu wa wizara, simama na viongozi waandamizi wa nchi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala. Bwana simama nao, wape hekima. Ninaomba kwa ajili ya walimu, ninaomba kwa ajili ya manesi Bwana, wape nguvu ya kulitumikia taifa lao, wasichoke, wasichoke Bwana, wape nguvu za kustahimili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, kiwa umesikiliza mkate wa asubuhi na liko swali, liko jambo nataka tuombe pamoja, usisite kuwasiliana na mimi 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Lakini pia waweza kutembelea ukurasa wangu wa Facebook Evangelisti Imani Oscar Katana, Evangelisti Imani Oscar Katana. Ukigugo jina hilo unaweza ukapata mafundisho mbalimbali, hata YouTube ukaendelea kujifunza. Mungu wa mbinguni akubariki, nikikutakia siku njema siku ya leo. Mungu awe pamoja nawe. Ni mimi mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana kutoka kanisa la Baptisti Magomeni, na kutakia neema za Mungu, maana Mungu wetu ni moto ulao.